Wakati alinipatia kazi, mimi nilianza vizuri, hizo miezi 6 zikaisha, akaona kazi iko sawa, na pia akanipatia ka promotion, na mimi nikashukuru sana.
Ulipewa promotion?
So ako ka promotion kanifanya tukapendana sana na boss, na hata wakati niliacha hiyo kazi, boss hakusikia vizuri.
Ai, ukaacha hiyo kazi?
Ndio. Ndio.
Na vile boss amekupatia promotion.
Ehe.
Hai, ai, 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 ai.
Ah, ni kwa sababu nilipata kazi nyingine na wanasema ukifanikiwa mahali pengine, unaenda unafanya tu bado, lakini unajua sasa Mungu ndiye anapeana. Unajua kazi zinakuja na zinaisha. So si ati pale nilikuwa nafanya iliisha, bado ilikuwa. So labda nilitolewa hapo na Mungu ndio weke mtu mwingine at least naye afaidikie.
Afaidikie pale.
Eh, kweli kabisa.
Sasa wewe unasambia huyo bosi wako huyo wa kwanza mwenye unaona kwamba alikupatia promotion, aliona kazi yako ni nzuri, na unaweza mwambia nini saa hizi? Kosi ya kupana kusikiza ana kwa unaweza mwambia tumai ubuheri wa afya. Kumbuka kwamba hii ni channel mpya ama show mpya inaitwa World Boss Show, na hii World Boss Show itakuwa inakuletea kwako mabosi wakatili ambao wanaajiri wafanyikazi na wanawatesa, wanawanyima mshahara, yani wengine wanawadhulumu, yani kijinsia, ki whatever, kielimu. Tutakuwa tunawaleta hapa, tunawaanika hapa hapa ndani ya World Boss Show. Na leo tuko ndani ya show na mgeni wetu, mgeni babu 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 mwenyewe. Wacha tuone anaitwa nani, atueleze kama pia amewahi dhulumiwa na bosi wake na kama amefanyia pia na bosi wake mazuri, atatuambia bosi amefanyia nini mazuri yake ama amemdhulumu kivipi, au sio ndugu yangu?
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Wewe waitwa nani?
Mimi najulikana kama Nangabo Donald, ama ukipenda, ukiona nafasi, ukiona muda unaweza niita Ash Gava mwenyewe kabisa. Ndio.
Atukiwa na muda anasogeza hash cover mwenyewe. So hash cover, wewe umeajiriwa labda?
Ndio. Ah, mimi nilikuwa nimeajiriwa. Ah, lakini mambo haikuwa inaenda mbaya kulingana na mimi.
Oh, yaani ulikuwa umeajiriwa lakini wewe mambo haichaenda mbaya.
Ah, ah.
Ilikuwa nzuri sana. Bosi wako alikupenda?
Boss, wakati nilianza kazi, unajua unaanzanga kwanza kwanza na kujaribu na kupatia 6 month for inaitwanga probation period. Ile ya kukuangalia kama kazi utaifanya vizuri ama utalemewa na kazi. Sasa wakati alinipatia kazi, mimi nilianza vizuri, hizo miezi 6 zikaisha, akaona kazi iko sawa, na pia akanipatia ka promotion, na mimi nikashukuru sana.
Ulipewa promotion?
So ako ka promotion kanifanya tukapendana sana na boss, na hata wakati niliacha hiyo kazi, boss hakusikia vizuri.
Ai, ukaacha hiyo kazi?
Ndio. Ndio.
Na vile boss amekupatia promotion.
Ehe.
Hai, ai, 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 ai.
Ah, ni kwa sababu nilipata kazi nyingine na wanasema ukifanikiwa mahali pengine, unaenda unafanya tu bado, lakini unajua sasa Mungu ndiye anapeana. Unajua kazi zinakuja na zinaisha. So si ati pale nilikuwa nafanya iliisha, bado ilikuwa. So labda nilitolewa hapo na Mungu ndio weke mtu mwingine at least naye afaidikie.
Afaidikie pale.
Eh, kweli kabisa.
Sasa wewe unasambia huyo bosi wako huyo wa kwanza mwenye unaona kwamba alikupatia promotion, aliona kazi yako ni nzuri, na unaweza mwambia nini saa hizi? Kosi ya kupana kusikiza ana kwa unaweza mwambia nini pale huyo bosi wako?
Mimi namwambia salute manze. Salute sana kwa huyo boss wangu na nampenda sana, ni vile sitaki kumtaja hapa, lakini nampenda sana.
Unaweza mtaja tu, unaweza mtaja tu, haina ubaya.
Tulifanya kazi vizuri na kazi ikakuwa mzuri na mpaka saa hii hatunaongeanga, si ati tuliachana kiubaya ama kinini. Hata saa hii tunaongeanga na akiwa na kashughuli ka event nini hivi Huwa ananiita.
Anakuita. So hiyo na Hashkava, labda tu nikuulize ni mbinu gani hata pia mimi naweza tumia ama mtu mwingine huko nje anaweza tumia ili mdosi wake pia akampende vile akupenda wewe, akudumisha mpaka nini?
Kitu cha kwanza ni kuheshimu bosi wako.
Mheshimu bosi wako.
Kitu cha pili, zingatia yale mambo ambayo amekwambia. Mambo ya mipangilio ya kazi vile amekupatia, unafuatilia, inakuwa yote iko sawa. Akikwambia fanya hiki, usikatae. Hata kama ni mbaya, ufanya kwanza, alafu urudi umwambie boss, kulingana na vile ulikuwa umeniambia ama kulingana na vile tulikuwa tumepanga, hapa hii sikuona ikienda vizuri. Hapo atakuelewa, but umeshafa.
Umeshafanya.
Lakini ukikataa ataona tayari umeshakataa kazi zake.
Ni ukweli.
So the first thing, kwanza fanya kile amekuambia, alafu kesi baadaye.
Kesi baadaye, si ndio?
Yeah.
Na hii kazi yenye umeipata hii ya pili naye inakupeleka aje? Bosi wake naye akaje?
Hii kazi yenye nimepata, hii ni yangu mwenyewe, nimejiajiri.
Oh, wewe, hii yako ni wewe mwenyewe umejiajiri.
Mimi mwenyewe ndio boss.
Wewe mwenyewe unasema uache uitwe boss.
Mimi sasa Mimi mwenyewe ndio boss.
So ulitoka pale kwa promotion ukaingia kwa yako wewe mwenyewe ujiajiri.
Kabisa.
Useme ya kwamba kazi yako ni kazi yako na kazi yako ni mzuri sana.
Sasa mimi ndio boss mwenyewe.
Na wewe unaweza ajiri mtu?
Si ndio naweza ajiri mtu?
Unaweza ajiri mtu, si ndio?
Eh.
Na sasa ukiajiri mtu, unaweza mdhulumu ama unaweza mfanyia haki vile ulifanyiwa?
Kitu cha kwanza nimekuelezea. Haufai kudhulumu mwananchi. Haufai kudhulumu mfanyikazi. Kitu chenye unafaa kufanya ni mfanyikazi wako kulingana na vile umempatia sheria. Akizifuata, hakuna mahali mtavurugana. As long as umempatia mtu kazi na anafanya vile unataka, kwa nini mkosane?
So kwa afuate tu sheria, ni hivyo mambo itakuwa shwari shwari.
Mambo inakuwa sawa.
Na wewe unaweza ambia aje yule mtu kijana hapo nje mwenye amedhulumiwa kwa kazi, kuna mwingine hajapewa mshahara pale nje na amefanya kazi yake, unaweza mwambia nini?
Mimi ningependa kumwambia hivi, kwa hii kipindi yako juu inakuja live, ningependa wasinyamaze na maneno. Wanaweza kuwa hata wanakuandikia message ama wanakuelezea, and then kama hawataki wataje ama hawataki kuonekana, wanaweza kuwa wanaongelelea hiyo maneno kulingana ni wapi na ni wapi, and then tutakuwa tunawanyoa, unawafanyia ile kitu.
Tunawanyoa. Tunaanguka nayo.
Kabisa.
So tunasema kwamba wewe ukiwa pale, ndugu yangu, dadangu ukiwa pale, ama mamangu ukiwa pale, usinyamaze. Kama unanyanyaswa, usinyamaze.
Dhuluma ziko.
Usinyanyase. Tunajua dhuluma ziko. Na bosi wanatutumia vibaya. Wengi wanatumia kwa ajili ya kijinsia, kuna wengine kwa ajili ya elimu, kuna wengine kwa ajili ya umri. But usinyamaze ukiwa pale, speak up. Ongea usikike. Maana sisi tuko hapa kwa ajili yako.
Kuna wengine ati ukitaka kazi, kama ukiwa wewe ni wa jinsia ya kike, sasa kama boss ni mwanaume, unasikia lazima alale na wewe, ndio sasa ati akupatie kazi. Hizo vitu kama hizo ndio hatutaki.
Hiyo ndio tunataka sasa.
Hizo ndio hatutaki. Hizo ndio hatutaki. Watu wenye wako na tabia kama hizo, lazima waanikwe.
Waanikwe, si ndio?
Waanikwe kabisa.
Hiyo tuna reject, yeah?
We don't want something like that. Hii ni kama hiyo tuna reject kabisa.
Kama ni mbaya, ni mbaya.
Kama ni mbaya, ni mbaya.
So ukiwa pale, ndugu yangu, usinyamaze. We speak up, speak up, speak up, ongea usikike. Sisi tuko hapo kwa ajili yako, nitakusaidia. Tutakuwekea kwa platform imfikie, abadilike.
Kabisa.
Na we boss mwenye uko pale, huyu boss tunamwambia aje mwenye anadhulumu wafanyikazi wake?
Tutatafuta nyaunyo. Tutawanyosha. Na wembe.
Tutawanyosha, wembe.
Tutawanyoa.
Tutawanyoa hao watu.
Lazima tuwanyoe.
Lazima watu wanyoroke Kenya.
Lazima wanyoroke.
Lazima Tutatembea kila kaunti, kaunti tuko 47.
Tuko 47 county.
Kila kaunti tutatembea.
Tutatembea kila county.
Ni lazima
Lazima watu warekebike. Wenye
Ukiwa pale, wewe ukiwa pale unatazama ukiwa wapi huko juu? Ukiwa uko West Pokot, ukiwa uko Lodwar, ukiwa Western kule, ukiwa Nyanza, usinyamaze. Nitumie message.
Tuma message.
Nitakufikia pale.
Tuma hiyo ujumbe.
Na nitamuanika huyo bosi wako.
Tutawaanika live.
Tutawaanika hao watu. Ili watu warekebike. Au si Ama ni aje Hashkafa?
Hapo sawa. Hapo fresh.
Mazee, wacha tukutane kwa next show tuone mambo itakuwaje.
Kabisa, Fresh kabisa.
mazee, watu tuwasaidie watu ama ni aje Hashkafa? Si ndio? Na tuwapatie motisha, tuwapatie nguvu mazee.
Kabisa.
Usigive up ukiwa pale, hata kama umenyanyaswa usigive up mazee. Jipe nguvu. Ama ni aje?
Continue watching.
Tupatane wakati mwingine.
Subscribe.
Au sio?
Kabisa. Thank you.